Zaidi ni vema kikao hiki tukifungue kwa dua, halafu baadaye tuweze kuendelea na wale makasisi mareverend nao pia tumewapangia viti vyao, na nadhani vile ni kidogo, lakini watakapofika baada ya muda usiokuwa mrefu tutawazidishia viti vyao kwa sababu ni wengi kupindukia. Na kwa sababu mkutano huu umekuwa umeidhinishwa na serikali yetu nzuri, tunataka kumhakikishia bwana OCS wetu mzuri na bwana DO wetu mzuri ya kwamba hapa hakuna vita. Ni mkutano wa amani, upendo na umoja, ila ukweli tu utahadithiwa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha nimkaribishe shekhe wetu ambaye atatutilia dua na atuombee Mwenyezi Mungu tuweze kufungua mkutano huu kwa amani. Na pia baada ya hapo tutapata pia maombi kwa ndugu zetu wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, yaani mapastors, wasiseme labda tumewanyanyasa kwa namna moja ama nyingine au tumewabana, nao wapate nafasi ya dakika 2-3 waweze kuomba kwa niaba ya Wakristo wenzao ili tuweze kufungua mkutano rasmi. Kwa hivyo ningeomba ustadhi wetu ambaye atatutilia dua kwa leo aweze kuja hapa aweze kutuombea dua ili tuweze kufungua mkutano wetu kwa njia inayostahiki na katika njia ya upole, hikma na busara. Karibu.
Sir, hada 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 sir.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Naam, basi baada ya kupata aya 2-3 za Qur'ani, nafikiri ni wakati wa kuweza kuweka dua ili kuweza kufungua mkutano, halafu tupate ndugu zetu pande ile ya kule nao waweze mwenyekiti wao kufika ili aombe kwa niaba ya Wakristo ili tuweze kufungua mkutano. Nafikiri atakayetutilia dua ni Sheikh Maulana Salim, atatutilia dua ili tuweze kufungua mkutano. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair. Nimepata dua. Kwa hivyo ningeomba mwenyekiti wa upande ule wa kule aweze kufika hapa haraka iwezekanavyo ili achukue kipaza sauti hiki kwa dakika 3, azungumze mawili, kisha aombe kwa niaba ya kufungua mkutano kwa upande wa Wakristo, halafu baadaye nipeane kipaza sauti kwa wahusika. Kwa hivyo mwenyekiti wa upande ule wa kule, tafadhali ufike mara moja. Naam, ni vyema usimame hapo kwenye jukwaa watu wote wakuone, kwa sababu mimi nishasimama, bado wewe mwenyekiti mwenza usimame. Ngazi ziko kule mwenye. Asante, karibu sana mwenyekiti.
Asante. Unajua ukiweka ngazi upande wa magharibi, tumezoea mashariki. Haya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaina salam.
Sawa, amani na sisi pia. Ndugu zangu wa Kristo waliobahatika kuwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningependa kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani kwa sababu ya wema wake na fadhila zake. Yeye ni Mungu wa rehma, na mimi napenda kumwambia asante kwa sababu ya neema ya siku ya leo, kwa sababu kusema kweli, kuwepo kwetu hapa sisi si ubishi, kuwepo kwetu sisi hapa si kupigana, kuwepo kwetu si kulumbana, bali kuwepo kwetu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliyeumba viumbe, yeye ndiye aliyekusudia wanadamu wakae katika nchi hii. Tukichunguza maandiko yanatuambia kwamba ikiwa Ibrahimu alikuwa ni mmoja, naye ndiye aliyezaa vizazi, kukatoka Isaka, kukatoka Ishmaeli, na Ishmaeli kukaja Waarabu, na Isaka kukawa ja Wayahudi. Sasa tunapoketi mahali hapa tujue sisi sote ni ndugu, hakuna kubishana, tutalumbania tu kwa sababu ni tamaa zetu za nafsi zetu, lakini Mungu ni yule yule mmoja tunayemwabudu na tunahitaji tuweze kuifikia pepo yake. Kwa hivyo nakushukuru mwenyekiti mwenza kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupatia. Japo stima imeleta shida, tumeanza kuchelewa, lakini pia twashukuru tukisema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kutunyeshea neema yake, jenereta isizime wala isiishe mafuta, lakini kwa jina la Yesu tuweze kuhubiri injili yake. Na pengine nikipenda kusema kwamba jinsi ambavyo tumefika, bado wenzetu wako njiani wanaelekea mahali hapa. Unajua wachungaji wana shughuli nyingi, sio kama watu wa kawaida. Kwa hivyo kuwapata wote mahali pamoja ni vigumu, lakini wale ambao wameweza kufika wameweza kuwakilisha wale ambao watakosa kuja kwa sababu ya shughuli moja ama nyingine. Kwa hivyo usije ukaanza kusema kwamba wachungaji wameogopa, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kumuinua Bwana wetu Yesu Kristo. Kumalizia ni kusema kwamba watumishi wameketi upande wa pili kule, na ile saa kawaida huwa tunawekewa mic pale upande ule. Kwa hivyo tuomba mic ifike ili pia mwenyekiti ajisikie na yeye ana haki ya kuweza kukaa katika mkutano, kwa sababu watumishi wameketi kule na wengine. Hebu watumishi nyosheni mikono kwanza, manake wapate kutambua mmefika, sio wakafikiria pengine hawajafika. Watumishi wameketi pale wanangoja tuweze kuwa na mjadala wa amani. Ndugu zetu Waislamu, tupendane, tumekuja kwa amani, tuweze kuhubiri Injili ili kusudi asitoke mtu akasema kwamba hakuisikia haki. Ukaijue haki, uifuate haki, ukaione batili, uache batili, bali umfuate Bwana Yesu.
Bwana aweze kuwabariki.
Mchungaji, hujaomba kwa niaba wa Kristo kufungua mkutano kwa upande wenu.
Najua nilidhani ya kwamba taruhusu mwingine aombe, lakini kama mimi inshallah tuamini tuombe. Mwenyezi Mungu Maulana unayetupenda, tunakushukuru mfalme wa amani, Jehova uishie milele, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, rehema zako, neema yako ikawe pamoja nasi. Tunaomba amani mahali hapa tunapoketi na ndugu zetu. Baba, ukatupatie kujijazia, ukatujazie neema yako, ili yale ambayo tutakayoweza kuyanena yakawe maneno ya kuweza kuliinua na kulitukuza jina lako. Bariki walimu wote watakaosimama, bariki walimu wa Kiislamu, bariki walimu wa Kikristo, bariki wote waliohudhuria hapa, kuanzia wazee, watoto, hata kina mama. Tupe amani. Maneno yako atakapofunguliwa ndani ya vitabu vyako, hebu katupe hekima na maarifa, tunapoyatizama tukaweze kuona kweli yako. Wema wako na fadhili zako ukawe nasi, na ulinzi wako wa ajabu pamoja na malaika zako katuzunguke. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Asante sana mwenyekiti kwa upande ule wa kule. Nasi hatuna budi ila kuchukua fursa hii. Kwa hivyo karibuni kwanza, wala msiwe na wasiwasi wowote. Hapa hakuna vita, ni amani tele, na kitakachozungumzwa hapa si hisia za mtu fulani, bali ni elimu na vitabu na maandiko yaliyokuwa sahihi. Nadhani ndugu Waislamu na wale Wakristo, kama mlivyotangaziwa, mambo yatakwenda kama kawaida kwa uwezo wa Allah, na utanipa kama dakika 3 hivi ama 5 niweze kushauriana na ni kwamba iwapo mtu yoyote atasikia furaha aidha kwa upande wa Waislamu, basi naomba tusipige makofi ila tupige takbir, Allahu Akbar, kwa sababu hapa tuko katika ibada. Na ndugu zangu kwa upande ule wa pili pia wakisikia wameguswa kidogo watasema haleluya, wengine waseme amen, kama ilivyokuwa katika yale majumba ya ibada. Si vema kupiga makofi kwa sababu hatupo katika ushabiki au labda kushindana, kwa sababu kama ingekuwa ni kushindana tungeweka uniform za Arsenal na kule za Real Madrid. Sasa Pastor avae ya Real Madrid na mimi ya Arsenal, sasa twende kazi. Lakini mambo hapa hayako hivyo. Hapa ni amani na upendo na umoja. Kwa hivyo mtanipa dakika 2 niweze kushauriana na walimu wangu, halafu baada si tuanze mara moja. Nafikiri adhana itakuwa saa ngapi ili tuweze, unajua si vema mtu aanze alafu tena aweze kukatiziwa. Inabidi nimefahamishwa kwa sasa hivi ni saa 10 kasoro dakika 5 na adhana inaadhiniwa hapa saa 10 na dakika 15, alafu kuswali ni saa 10:30. Nafikiri hayo ndiyo yaliyopo. Kwa hivyo nadhani kutakuwa na dakika za kutosha za kuweza kumrepresent kiongozi wa pande ile ya kule aweze kutupatia mada, na mada tutatumia
Tosha hiyo. Hiyo sauti ingia kwenye sawa.
Lakini sasa hivi unajua ile kwa ile kufunika masikio kabisa ndo mpaka ufunike ile sikio kabisa, ulifunike, lakini
Aptigiswae. Haya basi, ningeomba mwenyekiti wa pande ile ya kule aweze kufika hapa mara moja, kwa sababu microphone kwenda mpaka huko waya kidogo si nyingi.
ulifunike kabisa. Wasikia wewe?
Kwa hivyo ningeomba, kuna wireless inafika huko eh?
Ah, wewe zako feki tafuta
Okay.
Basi natumia hii hata mambo ya simu nitaweza
Basi hakuna neno. Wireless ipo, inasemekana itafika,
Alo. Sa.
Mbili ndo sawa.
Ah, lakini si mimi nikusikiza.
watafikishiwa huko.
Alo.
Lakini ya kazi
Sa.
Basi Waislamu, nafikiri tutaanza mada zetu kama kawaida, kama ilivyotangazwa,
Kwanza nataka professional pale
pia sasa.
na nitamkaribisha ama nitampatia microphone mwenyekiti wa upande ule wa kule ambaye ni mwenyekiti mwenza aweze kuteua mwalimu ambaye atapresent mada ya leo.
hilo linakukunja kunja lile ma DJ lile. Oh, hii ya kuacha hivi. Sema sasa hiyo acha nilipe hiyo sasa ya kubeba.
Na mada yetu ya leo ambayo itazungumzwa hapa inasema, je, ni yupi Mungu wa kweli?
Hawa wanataka jamaa alafu
Mungu wa kweli ni yupi? Ni Allah au Mungu wa kweli ni Yesu?
Sasa jamani, nani analeta masuala
mpakani.
wote hii?
Kwa sababu wao wanasema Isa mwana wa Mariamu ndiye Mungu mwenyewe, na sisi hilo tunalikataa, na si sisi bali ni kitabu cha Allah cha Qur'an.
Kampuni moja huyo tumwambie Ibrahim ametoka.
Kwa hivyo, kwa sababu tutatumia dakika
Duty yako kwa pamoja.
takriban 20, pande ile dakika 20 na pande hii dakika 20, na si kazi yangu kuteua mhubiri wa Kikristo atakayepandisha mada hiyo, bali nitakabidhi kwa mwenyekiti upande ule wa kule, yeye ndio atakayeteua mwalimu atakayeweza kusimamisha mada ya leo. Na naomba Waislamu tusiwe na hasira, tafadhali tutulie. Aya ikitolewa ukiona imezungumzwa ndivyo sivyo, walimu wako wanasikiliza kwa makini kabisa, na itarekebishwa iwapo wakati utakuwa tayari umefika. Kwa hivyo, mwenyekiti mwenzangu, naomba uchukue kipaza sauti hicho na kazi kwako uweze kukaribisha mwalimu atakaye present mada ya leo kwa upande wenu. Asanteni sana, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alafu ino mada mic tengeza vizuri mic yako mwenyekiti. Hebu itune vizuri manake nikipiga haleluya hapa isikike bwana. Hii mic, yeah. Sawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sawa kabisa. Nikisema haleluya isikike ya kwamba tunamuinua Mwenyezi Mungu. Asante sana mwenyekiti mwenza kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia. Alafu naomba vitabu kwenye meza kwa sababu mwalimu wangu hawezi kwenda kama hakuna vitabu. Vitabu muhimu sana. Vitabu vifike kwenye meza, tuendelee ili tudhihirishe ya kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Manake unaweza kumtaja kwa jina kumbe ikawa sie.
Bwana mwenyekiti mwenza, mbona kwani hamuna vitabu? Unakwenda shambani ama unakwenda vitani bila silaha?
Mashamba yetu yanalimwa na trakta.
Okay, basi hakuna neno kaka, nafikiri vitabu vitafika tu kama mnavyo, unaweza kukaa na mkaendelea. Nafikiri tunachunga wakati.
Okay, sawa sawa.
Sawa sawa, bwana mwenyekiti mwenza, feel free na utakuwa Muislamu karibuni inshallah.
Neema ya Bwana Yesu iwe nawe. Sasa mwalimu Fondo, tafadhali nenda ukamsaidie ndugu yangu na ndugu zetu wengine kufahamu Injili iko namna gani. Karibu.
Kidogo bwana mhubiri, kabla hujaanza, nafikiri kwa utaratibu namna utakavyokuwa, kutakuwa na wasomaji wawili pale. Ikitolewa aya ya Qur'ani atakayesoma ni Muislamu, na ikitolewa aya ya Biblia atakayesoma ni Mkristo, kwa sababu Qur'ani iko na masharti.
Ya kwamba haishikwi isipokuwa atakayeshika awe na udhu. Ama sivyo Waislamu? Ndivyo ama sivyo? Kwa hivyo basi kwa upande wa Waislamu, Wakristo wote kutakuwa na wasomaji wawili. Mwalimu wa Kikristo ukitoa aya ya Qur'ani atakaye kusomea ni Muislamu, ukitoa aya ya Biblia atakaye kusomea ni Mkristo, wala hakuna wasiwasi wowote. Na mwalimu wa Kiislamu pia akipanda itakuwa hivyo hivyo, na Mungu atatubariki. Asante.
Aya, napenda nichukue fursa hii ni wasalimu wale ambao hawajabahatika kuwa Wakristo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa niwasalimu pia wale ambao wamebahatika kumjua Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda pia niwakaribishe vile vile Wakristo ya kwamba muweze kukaribia jukwaa lenu lile. Waislamu wamewaheshimu na wakamwandalia mahali kule muweze kukaa. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, karibia katika jukwaa lile la Wakristo ukaweze kukaa kwa amani, tukiweza kuelimishana kuhusu habari hizi za Mungu wa kweli ni yupi, kati ya Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu na Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu. Sasa nilikuwa natoa salamu kidogo, sasa naomba uweze kunihesabia muda wangu. Mungu wa kweli ni nani? Ni yupi Mungu wa kweli ambaye anastahili kuabudiwa na wanadamu wote? Nadhani hii au hiki ndiyo kichwa cha habari, na kwa hiyo naomba unisikilize kwa dakika hizi, dakika 20 zijazo, ukaweze kufatana na mimi, utaweza kujua nani anayestahili kuabudiwa, Mungu wa kweli ni yupi ambaye wanadamu wote wanapaswa kumwabudu. Huenda ukawa unamwabudu pasipo kumjua, lakini naomba kwa madakika haya dakika 20 ukaweze kufatana na mimi. Sasa tuanze moja kwa moja. Unapokwenda ndani ya Biblia, Mungu wetu ndani ya Biblia ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu wa mpango, na ndio maana ndani ya Biblia amejitangaza na akajiintroduce kwa watu kwamba mimi jina langu ni fulani. Na ndio maana napenda nikuchukue moja kwa moja kwa Biblia niuonyesheni Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu, ambaye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye wanadamu wote dunia nzima wanastahili kumwabudu ni yupi? Kutoka 3:11, 14, haraka haraka. 3:10, anzia 13, 14 kwa sababu ya muda. Twende haraka haraka.
Kutoka
Ndio. Kutoka 3 aya ya 13, 14.
13:13
Sikiliza, Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu na ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na watu wote, hata Waislamu.
inasema, Musa akamwambia Mungu,
Anasemaje? Ehe. Waislamu wanamwamini Musa kama nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa Musa aliyepewa Torati akamwambia Mungu kitu gani?
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini?
Ndiyo. Ni kweli? Ndiyo. Ehe. Endelea. Sasa Musa anataka kutumwa na Mungu akawatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri aende nao nchi ya Kanani, lakini anamwambia Mungu, jamani, nikifika kwa wana wa Israeli niwaambie yule Mungu aliyenituma jina lake nani? Endelea.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ndiyo. Ehe. Mungu anampa jina sasa la kwake. Ukitaka kuambia yule Mungu aliyekutuma wewe Musa, basi jina langu ndio hili, mimi niko ambaye niko.
Kwa hivyo wewe siku ile wewe ulimpigia jamaa simu akakwambia 3,500.
Twende vitu.
Wajua alichanganya.
Akasema,
Ndio.
Aliniambia kuna mtu alinipigia, aliniambia yule Rema amenipigia simu, lakini sijachukua namba
ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
Ya kwamba
yako.
mimi niko
Oh, mlikuwa pale Mombasa hao.
amefanyaje
amenituma
Oh, hao
kwenu.
kwenu.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, jamani, sitaki unitumikie ukiwa hunijui jina langu.
3,500. Lakini siku 4.
Mimi naitwa mimi niko ambaye niko, nenda ukawaambie wana wa Israeli hilo ndilo jina langu.
Hata nitoka hapa station Mombasa. Nilikuwa pale saa moja. Sasa nilikuwa nakupa namba.
Nini maana ya mimi niko ambaye niko? Kutoka 6:2 haraka haraka
6:2 Kutoka.
inasemaje?
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia,
Sasa anaweka wazi jina lake. Sasa anamwambia Musa, anamwambia kitu gani?
mimi
Mimi.
ni Yehova.
Unaona, yani Mungu anamtokezea tena Musa baada ya kumwambia mimi niko ambaye niko ndiyo jina langu, nenda ukawaambie bana Israeli.
Sasa kwa kila siku atawapa 500. Yeye achukue 1000. Oh, hapo ndio mlikosania hapo. Sasa hajaniambia
Bado Mungu akamtokea Musa tena akamwambia mimi Mungu jina langu naitwa Jehova.
lakini kitu kutoka
Ndiyo maana ya mimi niko ambaye niko, yani Mungu alikuweko na yuko na atakuweko milele yote.
sababu hakuna taa, hawajaweka taa. Waweka saa 12.
Ndiyo maana ya mimi niko Ambaye niko amenituma kwenu. Kwa hiyo Mungu anajiintroduce, Mungu anajitambulisha ndani ya Biblia ya kwamba mimi jina langu ni Jehova. Mimi Mungu, hebu sikiliza statement ya Mungu ndani ya Biblia. Mimi Mungu jina langu ni Jehova. Hilo ndilo jina la Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu na dunia nzima inastahili iweze kumwabudu Mungu ambaye jina lake anaitwa Jehova. Sasa hebu tuangalie hawa mabwana Waislamu, kwa sababu unaposoma ndani ya Qur'ani tangu Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, sura zote 114, na ukasoma aya zote karibuni 600,236, hautaweza kupata 6,000, samahani, 6,236 ndani ya Qur'ani hautaweza kupata jina la Mungu. Hii inaweza kuwa ni kichekesho kwenu, lakini wacha nikuonyeshe kwa nini ninasema ukisoma Qur'ani elfu zote sita na 236 hutalipata jina la Mungu. Ni kwa sababu hii. Ndani ya Qur'ani kuna jina ambalo Waislamu wanaitikadi kwamba ndio jina la Mungu, lakini naomba tuweze kuliangalia kidogo. Jina Allah. Waislamu wanaitikadi kwamba Allah basi ndio jina la Mungu, lakini unaposoma Qur'ani hususan katika Suratul Fatiha aya ya kwanza au sura ya kwanza aya ya 6 unapata maelezo. Ama sura ya kwanza aya ya 2 inasema Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Soma aya ya 2 haraka haraka.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Aya ya pili inasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Inasemaje? Kisha subiri pale pale. Sasa unapokwenda katika maelezo ya hiyo aya unakuta kuna neno tamko hapo. Hebu nenda katika paragrafu ya pili haraka haraka.
Tamko hili Rabbi hufasiriwa Mola.
Ndiyo. Hapo nyuma, rudi nyuma kidogo.
Inasema tamko hili kuwa limefasiriwa harufi Rabba iliyoanzia bismillahi.
Ndiyo. Endelea.
Harufi hii kwa Kiarabu inapoingia katika jina la mtu au kitu huonyesha kutaka msaada kwa mtu yule au kitu kile katika kitendo unachofanya.
Ndiyo. Endelea chini haraka haraka. Ndiyo.
Hapo maana yake itakuwa haya, inasoma pamoja na kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Unaposoma kwa sababu ya muda unateremka chini, Qur'ani inakwambia ya kwamba neno Allah tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu. Yaani neno Allah tafsiri yake si jina, tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu akisema Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine amesema Allah. Kwa mfano, mimi ni Mgiriama, ninaita Mungu wangu Mulungu, lakini hilo sio jina.
Waja Mazinge kule Tanzania wanafanya hivi. Sijui ile Mazinge na Omari au machairman wamevaa pamoja.
Mulungu sio jina la Mungu.
Hakuna shida.
Mzungu hasemi Mulungu, anasema God, lakini huyo God ana jina lake.
Haina shida. Lakini ati Qurani sisi
Mwarabu badala ya Mungu anasema Allah.
Niliona juzi Jumapili walianza.
Kwa hiyo Allah kwa Kiswahili ni Mungu. Mahali kuna Mungu Mwarabu akiona atasema Allah, lakini jina lake nani?
Walianza hivyo kwa Jumapili unajua vitu vya kawaida. Ndio niliona hapo hata
Huyo Mulungu jina lake ni nani? Huyo God jina lake ni nani?
kidogo tu
Huyo Nyasaye jina lake ni nani?
nafikiri jeshi limekuja hapo.
Huyo Allah jina lake ni nani?
Unajua kuna mashehe wanakuja hivi.
Kwa sababu Allah ni Mungu, Mungu Allah.
Sasa nafikiri hao mashehe ndio wamewafanyia hivi.
Kwa hiyo kwa ufupi hapa neno Allah ni tafsiri, maana yake ni Mwenyezi Mungu.
Sasa nafikiri kuna msongamano wamepewa ambavyo wakakubaliana nao.
Kwa hiyo Mwarabu mahali kuna Mungu atasema Allah, lakini huyo Allah jina lake nani?
Lakini ni msemaji mzuri.
Maana God, the Almighty God, ana jina lake.
Chairman wa
Nyasaye ana jina lake, Ngai ana jina lake, Allah ana jina lake.
na pia amevaa wakae kule. Wakae pale wawili.
Sasa mnapokuja kusema Allah ni jina la Mwenyezi Mungu na Qur'ani inasema neno Allah au jina Allah tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu, swali linakuja, huyo Allah ambaye tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu, jina lake anaitwa nani? Qur'ani 17:110. Haraka haraka.
17:110. Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Kwa sababu unapokuja kusema Allah, hilo ni jina kwa Kiarabu. Mungu, Waarabu wanasema Allah, Wazungu wanasema God, Wagiriamu wanasema Mulungu, Wakisii wanasema Nyasaye, lakini ana jina lake. Twende vitu haraka haraka.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndiyo. Sasa subiri, muombeni Mwenyezi Mungu. Hilo neno tayari Mwenyezi Mungu, Mwarabu hasemi Mwenyezi Mungu, anasema Allah. Kwa hiyo muombeni Mwenyezi Mungu, bimaana muombeni Allah kwa jina La Allah ni sawa na muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa jina lake nani huyo Mwenyezi Mungu? Ndio tunachotaka Muislamu akija hapo uje utuambie jina la huyo Allah au Mwenyezi Mungu jina lake nani? Kwa sababu Allah tafsiri yake kwa Kiswahili Mungu, Mwarabu akiona mahali kumeandikwa Mungu atasema Allah. Akiwa na kusudi gani? Mzungu akiona mahali kumeandikwa God atasema Mungu, lakini God sio jina la Mungu, ako na jina lake. Ndio maana ndani ya Biblia Mungu amemwambia Musa, mimi Mungu jina langu ni Jehova. Kwa hiyo kama ni Mwarabu ataona mahali kumeandikwa Mungu ataweka Allah. Mimi Allah jina langu ni Jehova, kwa sababu Mungu ndio Allah. Allah ni tafsiri ya Kiarabu. Kwa hiyo usije ukatangazia lugha ya Kiarabu hapa, ni sawa sawa na uje utuambie Mungu anaitwa God. Hiyo ni lugha ya Kizungu, lakini huyo God jina lake nani? Uje utuambie Mungu hapa jina lake ni Allah. Hiyo ni tafsiri ya Kiarabu. Mwarabu mahali kwa Mungu anasema Allah. Sasa jina lake nani? Usije ukatutangazia lugha hapa ya jina la Mungu. Tunataka utuambie Mungu jina lake nani? Sasa twende ndani ya Biblia Mungu amejitambulisha, mimi Mungu jina langu ni Jehova. Ndani ya Qur'ani tunataka jina la Mungu, si mambo ya lugha ya Kiarabu. Uje utuambie lugha ya Kiarabu kwamba Mungu kwa Kiarabu ni Allah, jina lake huyo Mungu au huyo Allah jina lake nani? Sasa tunakwenda ndani ya Qur'ani tuchunguze, tukubaliane na Waislamu kwamba Allah ndiye Mungu kwa sababu ndiyo itikadi yao, na tunataka tuje tujue jina la Mungu nani. Sasa tukubaliane, tuangalie huyu Allah, je, katika uumbaji anatuambia habari gani katika uumbaji? Hivi Allah ameumba au ni habari za kijanja janja tu? Msomaji upo?
Nipo
Upo eh? Aya, nisomee kitabu cha Qur'ani haraka haraka, 91 aya ya pili mpaka aya ya kwanza mpaka ya saba haraka haraka.
92 Qurani.
Twende vitu haraka haraka.
Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Layl 2 nasema, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Ndiyo? Ehe. Ehe. Sasa angalia, msemaji wa Qur'ani ni Mungu. Allah, wana itikadi Waislamu kwamba ni Mungu. Alijangaje? Tunataka jina lake nani, sio lugha, jina lake. Usije ukatuambia Nyasaye ndo jina la Mungu. Ah, hilo ni lugha ya watu. Sasa tunataka jina la Mungu. Sasa huyu Allah ambaye tumekubaliana labda tuseme ni Mwenyezi Mungu, anaapa kwa aliyeumba nini? Haraka haraka.
Na kwa aliyeziumba kiume na kike.
Sasa angalia, kama msemaji hapa ni Allah, basi anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Sasa mje mtuambie huyu aliyeumba kiume na kike nani mpaka Allah anaapa kwaye? Rudi haraka haraka 91 aya ya kwanza au mpaka ya saba haraka haraka.
91 aya ya kwanza inasema, kwa jina lake Mwenyezi Mungu, na hapa kwa jua
Ndiyo. Inasemaje? Twende vitu. Msemaji Mungu anaapa kwa jua,
na kwa mwangaza wake,
anaapa kwa mwangaza wake.
na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana unapolidhihirisha, na kwa usiku unapolifunika, na kwa mbingu, na kwa aliyezijenga,
Ehe. Twende vitu. Alafu twende vitu. Alafu maliza. Ehe. Angalia, msemaji ni Allah hapa ambaye ni Mungu wa Waislamu. Sasa tunachunguza hivi ameumba huyu Mungu wa Waislamu ama hajaumba? Qur'ani inasema Allah anaapa kwa aliyeumba mbingu na aliyezijenga. Yaani yeye hahusiki katika kujenga ardhi na mbingu, lakini anaapa kwa yule muumbaji wa mbingu, anaapa kwa yule aliyejenga mbingu. Maliza vitu haraka haraka.
na kwa ardhi, na kwa aliyeitandaza.
Ehe. Kama ni Allah huyo anasema anaapa kwa ardhi na kwa aliyeitandaza, si kwa mimi niliyetandaza, anaapa kwa aliyeitandaza ardhi. Mje mtuambie.
Tulikuwa tumekustopishia watch, imebidi mwenyekiti wa upande ule aje huku ili awe karibu tuweze kuwasiliana ili dhulma isipatikane pande zote mbili. Kwa hivyo mwalimu, unaweza kuendelea sasa.
Aya, asante sana, ubarikiwe na uokoke. Sasa tunakwenda katika hoja. Tumekubaliana kwamba tuseme Allah ni jina la Mungu. Sasa hivi huyu Allah kaumba chochote au ni Jehova ndiye kaumba? Sasa Allah anasema ndani ya Qur'ani, na apa kwa aliyeumba kiume na kike. Na apa kwa aliyeumba kiume na kike. Kwa hiyo Allah hayupo katika kuumba kiume na kike. Ukisema na apa kwa aliyetengeneza msikiti, msomaji wewe ndiye katengeneza msikiti?
Wewe haujatengeneza, mwingine ndiye katengeneza. Anacheka, ananipata. Kwa hiyo cha msingi hapa, Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Kwa hiyo sio muumbaji. Kama angelikuwa muumbaji hangeapa kwa aliye, ingekuwa yeye mwenyewe ndiye amehusika katika kuumba kiume na kike. Tena Allah anasema naapa kwa mwenye kuitandaza mbingu na ardhi. Na hapa kwa mwenye kuitandaza, ina maana hayupo katika kuitandaza mbingu na ardhi, lakini yeye Allah anaapa kwa aliyetandaza mbingu na ardhi. Sasa swali la msingi linakuja, kwani huyu mwenye kuumba kiume na kike ni nani? Yeremia 27:5 haraka haraka. Mpaka Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Kwani muumbaji wa kiume na kike ni nani ambaye Allah anaapa kwake?
27:5 Yeremia.
Inasemaje haraka haraka?